Akizungumza katika mahafali ya tano ya chuo hicho kampasi ya Karume Zanzibar huko Bububu, mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Profesa Steve Masiko Wasira, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amesema licha ya chuo hicho kutoa kozi mbalimbali, taaluma uongozi inayotolewa inasaidia kutambua wajibu wa uongozi na kutumikia jamii kwa misingi ya umoja, amani na utulivu.
Cha Julius Nyerere na kampasi ya Karume bila kutilia mkazo uongozi, kwa sababu walikuwa viongozi. Kwa hiyo tunataka wanafunzi wanaotoka hapa, wanaofuzu, wawe mfano mzuri wa uongozi katika mazingira watakamokuwa. Hiyo ndiyo tunasisitiza. Na kazi ya uongozi katika dunia tunayoishi ni kuunganisha watu. Huwezi kuwa kiongozi tena wewe ukawa unagawa watu. Huwezi kuwa kiongozi alafu wewe kazi yako tena unajenga chuki baina yao. Hiyo kazi ya
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Profesa Shadrack Makalila amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana katika chuo hicho, suala la ukosefu wa uzio linachangia uvamizi wa eneo hilo.
Mafanikio haya pia ni kwamba katika campus hii ya Karume idadi ya wahadhiri wenye shahada ya uzamivu, yani PhD, katika campus hii pia imeongezeka kutoka wahadhiri watatu wenye PhD waliokuwepo mwaka jana, na sasa wapo wahadhiri 6 wenye PhD katika mwaka huu ambao wanaweza kawezesha sasa hata kuanza kutoa program za masters program katika campus hii.
Nao baadhi ya wahitimu wamesema upatikanaji wa taaluma mbalimbali chuoni hapo umewajengea uwezo wa kujiamini na kuweza kujiajiri baada ya kumaliza masomo yao.
Tusitegemee kuajiriwa. Elimu aliyotupa wametufanya, yani elimu tuliyoipata inatupelekea kuwa tuwe self reliance, tuweze kujitegemea bila ya kutafuta usaidizi kutoka sehemu nyingine, kwa sababu walimu wetu wanaotusomesha wako very competent.
Kama ambavyo kwa vyuo vingi vimekuwa utaratibu na serikali kupitia TCU na NACTE, basi utaratibu huo chuo chetu imekuwa ni kitifu sana kuzifuata taratibu hizo kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata elimu ambayo iko ya kisasa, lakini pia inaendana na uchumi, lakini si uchumi tu, pia inaendana na maendeleo ya nchi yetu.
Jumla wahitimu 751 waliomaliza masomo yao wametunukiwa vyeti katika ngazi ya stashahada, stashahada na shahada. Jaza Kombo, ZCTV Habari.